Bwana wa thamani, mwandame. Tuombe. Mfalme wa uzima, shujaa wetu mwema, Baba, tuko mbele zako Baba, tunakuadhimisha wewe Baba, tunakuinua wewe Baba, tunakutukuza wewe. O Yehova Yire, Bwana ukajipatie tena. Mungu mfalme, tunasogea chini ya damu, tunakataa mapenzi yetu, tunapokea mapenzi yako, hayo ndiyo atimie katikati yetu. Tunakualika wewe kwa Roho Mtakatifu, shuka utusaidie Bwana, shuka utusaidie Bwana. Baba, kwa jina la Yesu tunakwenda kinyume na ufalme wote wa giza, tunakwenda kinyume na mipango yote ya shetani, tunakwenda kinyume na nguvu zote za kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakualika shujaa wa vita, Yesu Kristo mwenye haki, uliyeshinda kifo, kuzimu na kaburi, shuka ujidhihirishe Bwana. Hakika huu Bwana wa nyakati zote, wewe ni mshindi mkuu, wala hakuna kama wewe, wala hakuna mpinzani. Peke yako unatawala. Njoo tawala eneo hili, tunaliweka anga chini ya ulinzi wako, tunaweka ardhi chini ya ulinzi wako, tukiharibu mipango yote ya giza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu abariki sana. Tutaenda kufungua katika Petro wa pili sura ya kwanza, tutaenda kusoma mstari ule wa 3 na wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na mstari wa 4. Nitaenda kusoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu tutaanza. Kwa kuwa uweza wake wa uungu, kwa kuwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na kwa wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Naweza tukaketi. Anasema according as his divine power has given unto us all things that pertain unto life and godliness. Kwa hiyo Mungu ametupa sisi vitu vyote vinavyotustahilisha sisi uzima na uungu. Godliness ni uungu. Kwa hiyo vile vitu vyote vinavyotustahilisha sisi uzima na uungu, Mungu ametujalia
Amina.
ili tuweje? Ili tuwe washirika wa tabia ya uungu, tukiokolewa duniani na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo tunaishi dunia yenye uharibifu mwingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ilianza Edeni. Mungu alipokuwa na mti wa uzima, Shetani alikuwa na mti wa mema na mabaya. Ikaendelea, Adamu alipokuwa na Abeli, Shetani alikuwa na Kaini. Jina la Bwana libarikiwe. Ikaendelea, Ibrahimu alipokuwa na Isaka, Shetani alikuwa na Ishmaeli. Ikaendelea, Isaka alipokuwa na Yakobo, Shetani alikuwa na Esau. Ikaendelea, jina la Bwana libarikiwe. Mungu alipokuwa na Yesu, Shetani alikuwa na Yuda. Ikaendelea, jina la Bwana libarikiwe. Ikaendelea, Mungu anapokuwa na Ukristo wa kweli, Shetani anakuwa na Ukristo wa uongo. Hawa wote ni watakatifu, wote wanatoa dhabihu. Wakati Abeli anaenda kutoa dhabihu, Shetani naye kupitia Kaini akaenda kutoa dhabihu.
Kwa hiyo leo hii kila kiumbe kinaabudu, lakini wako wanayemwabudu Mungu, wako wanayemwabudu shetani. Na mbaya zaidi, katika Ukristo kuna hatari, kwa sababu siku za mwisho anasema atainuliwa. Katika Wathesalonike wa pili anasema atainuliwa ajiinuae na kujifanya kana kwamba yeye ndiye Mungu, hata kuabudiwa kama Mungu. Kwa hiyo kuna watu uko makosani ukiabudu kimakosa, kulingana na Wathesalonike sura ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii tunaposoma katika Petro wa kwanza, tunapata pini ya kwetu hapo. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza anasema, basi wekeni mbali uovu wote na ila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Wherefore laying aside all malice and all guile and hypocrisies and envies and all evil speakings. Na maneno yote maovu, evil speakings, maneno mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno mabaya waliofasiri wamefasiri masingizio. Evil speaking sio masingizio, ni maneno maovu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha ya Ukristo kuna kuzaliwa na kuna kukua. Jambo la hasara, jambo la hasara. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu walizaliwa hawajakuwa, wako pale pale walipo. Hawa watu wamezaliwa. Kuna watu wamezaliwa na hawajawahi kukua. Yaani walichojua ni kutubu na kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwenye maji mengi, biashara ikaisha hapo. Wewe ndio ambao umedumaa, inabidi umkulie Kristo. Lengo la kuja kanisani ni nini? Lengo la kuja kanisani ni kujiandaa kwenda mbinguni. Safari ni mzunguko. Tulitoka mbinguni tukaingia kwenye matumbo ya mama zetu. Tulipoingia kwenye matumbo ya mama zetu, kwanza tulitoka mbinguni tukaingia kwenye viuno vya baba zetu. Kutoka kwenye viuno vya baba zetu tukaingia kwenye matumbo ya mama zetu. Kutoka kwenye matumbo ya mama zetu tukaja duniani. Kutoka duniani tutaenda tena mbinguni tulikotoka. Huu ni mzunguko. Kwa hiyo usifikiri umekaa, huu ni mzunguko na mzunguko unaendelea. Tunarudi tulikotoka, hilo lifahamu. Kwa hiyo kwa nini tunakuja kanisani? Tunakuja kanisani kujiandaa kwenda mbinguni. Tunakuja kanisani kuangalia namna na kujifunza namna ya kuwa Wakristo bora zaidi. Tunakuja kanisani kujifunza mbinu za kumshinda adui ili asitukwamishe katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna watu wanasema lazima Petro wa kwanza sura ya pili anasema lazima tuukulie wokovu. Sasa kuna watu wako kwenye bezi hawakui. Hilo jambo la kwanza. Lakini kuna kundi la pili. Kuna kundi la pili, wao walikuwa alafu wakashuka. Kama kuna jambo la hasara, kuna watu walikuwa wakashuka. Kama kuna jambo la hasara katika maisha ni kuzungumza jana yako bora kuliko leo. Hiyo ni hasara sana. Kama kuna jambo la shida na fedhea ni kuzungumza jana yako bora kuliko leo. Yaani mimi wakati naamini nilikuwa nina moto. Yaani mimi wakati naamini nilikuwa nahubiri kweli kweli. Mimi wakati naamini nilikuwa shujaa kweli kweli. Leo ukoje? Hoi, wewe umeshindwa. You are a failure. You are a failure. Sababu jambo la hasara ni kuizungumza jana yako bora kuliko leo. Jina la Bwana barikiwe. Alafu kuna watu walikuwa wanakuwa wakafika mahali wakadumaa, hawakui tena. Yaani amekuwa amefika mahali haendelei. Kama hauna ukuaji, haujioni ukiendelea kukua, maandiko yanazungumza Tunakuwa utukufu hadi kumbe mnajua kama ni utukufu hadi utukufu, kwani umekoma? Brother, ili neno sio la kwangu, ili na Mungu. Mungu anataka tukue utukufu hadi utukufu. Anayetaka tukue utukufu hadi utukufu ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Concentration ya watu wengi kanisani, concentration ya watu wengi kanisani ni kumshinda shetani. Concentration ya watu wengi kanisani ni kupata mahitaji. Concentration ya watu wengi kanisani ni kupona. Concentration ya watu wengi kanisani ni kupata nguvu. Concentration ya watu wengi kanisani ni kushinda. Concentration ya watu wengi kanisani sio mioyo yao. Hilo ni kosa kubwa sana, kosa kubwa sana. Ilikuwa kila anayekuja kanisani, brother, ilikuwa sema kitu kimoja cha kwanza kabla ya yote, nafsi yangu. Ndio maana katika Yohana 3 ukisoma pale katika Yohana 3, Yohana anamwandikia rafiki yake Gayo, rafiki yangu Gayo, naomba ufanikiwe sana katika nafsi yako kama unavyofanikiwa katika mwili pia.
Amina.
Kwa hiyo unaofanikiwa katika maisha, mafanikio katika maisha, cha kwanza kiwe mafanikio ya roho. Nafsi yako imekutana na Kristo. Na kama kuna chochote kinakosanisha na Kristo, you are a failure. Kuna watu wamefanya exchange. Unaweza ukapona afu ukaenda kuzimu. Unaweza ukapata utajiri na wewe unaweza ukaenda kuzimu. Unaweza ukawa na nyumba nzuri na ukaenda kuzimu. Unaweza kuwa na gari nzuri na ukaenda kuzimu. Angalia katika maisha yako, elimu ulionayo imekubadilisha na Kristo? Kama elimu imekuondoa katika Kristo, umefeli. Kama utajiri umekuondoa katika Kristo, umefeli. Kama kazi imekuondoa katika Kristo, umefeli. Kama cheo kimekuondoa katika Kristo, umefeli. Angalia, kabla ya cheo ulikuwa uko deep na Mungu, baada ya cheo umepotea, you are a failure. Yaani chochote, kama kabla ya kazi ulikuwa karibu na Mungu, baada ya kazi uko karibu na Mungu. Kama kazi imekufanya uende mbele ya Kristo, mbali na Kristo, wewe umeua nafsi. Cha kwanza kufanikiwa katika maisha ni nafsi. Ndoa. Kuna mwingine kabla ya kuoa alikuwa wa kiroho sana, baada ya kuoa amekuwa zero. Wewe you are a failure. You are a failure. Kama mwingine kabla ya kuolewa alikuwa mtu wa kufunga na kuomba, baada ya kuolewa tu amekuwa zero. You are a failure.